Uhali gani mpenzi mtazamaji, nikaribishe tena katika chaneli yako pendwa katika kutazama kile ambacho kimeweza kutokea katika sehemu mbalimbali. Lakini nikwambie tu kubwa kuliko kwa muda huo sasa ni vita mpya Yanga. Bacca anakuwa nguvu kuu katika ukuta. Yanga inaendelea kupasua anga katika michuano mbalimbali huku mashabiki wao wakifurahi mafanikio ya timu. Hata hivyo, vita mpya imeibuka kwenye ukuta wa timu hiyo ikihusisha beki wa kati Ibrahim Abdul Bacca ambaye ameibuka kuwa kipande muhimu cha kikosi cha kwanza mara baada ya kocha Nasib Nabi kumpa nafasi Bacca kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Geita ambapo Yanga ilishindwa kwa mabao 3-1. Beki huyo aliweka alama kwenye ukuta wa timu hiyo. Bacca ambaye alionekana kama chaguo la pili la nyuma ya beki Dickson Job na nahodha Bakari Mwamnyeto ameanza kuonyesha uwezo wake mkubwa na kuvutia makocha wa timu hiyo. Bacca amecheza katika mechi tatu hadi sasa zikiwemo mbili za kimataifa katika kombe la shirikisho la Afrika dhidi ya US Monastir na TP Mazembe. Katika mechi hizo Yanga ilishinda kwa mabao 2 dhidi ya 0 na 1-0 dhidi ya TP Mazembe ambapo Bacca alionyesha uimara wake. Katika mchezo huo wa shirikisho SFC dhidi ya Geita, Bacca alionekana tena uwanjani huku akilazimisha kocha Nasib Nabi kufanya marekebisho katika eneo la ukuta wa timu hiyo. Faida kubwa ya Bacca imeonekana katika mipira ya juu ambapo alijitahidi kuvuruga mipira 12 na kuitaka Yanga salama, akionyesha uwezo wa juu katika mchezo wa kimataifa dhidi ya Monastir ambapo walipoteza mabao 2-0. Mtego wa makocha wa Yanga sasa ni kuamua nani atakuwa sehemu ya ukuta wa timu hiyo katika mechi zijazo, hasa ile inayosubiriwa kwa hamu dhidi ya Simba, kuipatia Dudu Shaban nafasi dhidi ya mabeki wengine wakati kama Mwamnyeto, Job na Bacca. Ni jambo linalohitaji maamuzi magumu kwa makocha. Kocha Nasib Nabi amepongeza ujio wa Bacca akisema kwamba hana presha yoyote katika uchaguzi wa wachezaji. Nabi aliongeza kuwa sasa wana wigo mpana wa kuchagua beki bora kulingana na mpinzani watakayekutana naye. Yanga sasa inajiandaa kwa changamoto kubwa huku ikihitaji kuimarisha ukuta wao kwa kutumia wachezaji wanaoonyesha ubora wa hali ya juu kama Bacca. Mashabiki wa timu hiyo wataendelea kufuatilia kwa ukaribu jinsi ya vita hii mpya itakayohitimishwa na nani atakuwa sehemu ya ukuta wa Yanga katika mechi zijazo.